Yesu, oh Yesu, unisikie unapozuru wengine usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale nisamehewe. Yesu, oh Yesu, unisikie unapozuru wengine usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, oh Yesu, unisikie unapozuru wengine usinipite. Oh Yesu, usitupite Bwana. We need you, Lord. We need you, Jesus. Heal our heart. Ponya mioyo yetu Bwana. Ponya fahamu zetu Bwana. Ponya watoto wetu Bwana. Ponya miji yetu Bwana. Ponya kazi za mikono yetu Yesu. Ponya kanisa lako Yesu. Ponya watumishi wako Yesu. Ponya watoto wako Mfalme. Wewe ni Mungu peke yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Unatuwazia mawazo mema na ya amani. Hauwezi kufananishwa na kitu chochote chini ya dunia hii. Hata mbinguni hakuna. Baba tuponye. Baba tuponye. Futa vilio vyetu Bwana. Maana neno lako linasema ya kwamba usiku huja kilio, lakini huja asubuhi kicheko. Tusaidie kucheka mchana, ni kwa maana usiku tunakuwa na vilio Bwana. Ondoa huzuni zilizotanda ndani ya miji yetu. Ondoa ukiwa uliotanda ndani ya nyumba yetu. Ondoa miiba, mbigili, michongoma inayotudunga, inayojifananisha na wanyama na kumbe ni wanadamu. Mungu uketie mahali pa juu palipotukuka. Huwezi kula meza moja na shetani, maana Kristo na Beliali hawapatani. Vivyo hivyo kisima kimoja hakiwezi kutoa maji matamu na machungu. Ninakusihi Mungu ishie milele. Ninakuomba Baba yangu, sikio lako si zito, mkono wako hujapungua hata ushindwe kutuokoa Bwana. Ulisema kila atakayeliitia jina lako ataokolewa. Ee Yesu, tuhurumie. Msalabani ukasema yote yamekwisha. Lakini mengi tumeyabeba, ngali Yesu ulisema yote yamekwisha. Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi, mfalme wa wafalme, ponya mioyo, ganga mioyo, fariji mioyo. Tukumbuke katika kiti chako cha enzi, e Bwana. Usitusahau, usitusahau, usitusahau Bwana. Turudie ima, utuokoe. Majeraha haya uyatengeneze, uyashone. Maana umesema katika kitabu cha Hosea 6, nirudieni, asema Bwana, maana nimerarua nami nitaponya. Maana vidonda vingi havikuwekewa dawa Bwana. Yesu, damu yako ni dawa. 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 Damu yako inaokoa. Damu yako inazungumza. Wacha damu yako ikazungumze. Wacha damu yako ikaongee.
Ikaongee kuhusu maisha yetu, ikaongee kuhusu watoto wetu, ikaongee kuhusu kanisa lako, ikaongee kuhusu marafiki zetu, ikaongee kuhusu our relatives, ikaongee kuhusu kila kitu kinachotuhusu na mazingira yetu. E Bwana, damu yako isinyamaze, kwa maana umeniambia katika Waibrania, damu yako inazungumza, ina nguvu zaidi ya Habili. Nami naitegemea hiyo damu ya mwana kondoo ambayo ni damu yako Yesu. Oh, umesema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tupumzishe Yesu, tupumzishe Yesu. Mizigo imekuwa ni mizito sana, tumebeba na tumelemewa. Mingine imesababisha madonda ya tumbo, mingine imesababisha kuugua vichwa, mingine imesababisha depression, mingine imesababisha pressure, mingine imesababisha magonjwa aina mbalimbali. Yesu, tutue hiyo mizigo Baba, tutue hiyo mizigo Mfalme, tutue hiyo mizigo Mungu wa mbinguni, tutue hiyo mizigo inayotusumbua Baba. Mingine haielezeki, maana hata tukiitamka ni aibu. Oh, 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 Jehova, ni aibu pale marafiki zetu watakaposikia mizigo tuliyoibeba, pale jamii itakaposikia ile mizigo tuliyoificha. E Bwana, ninakusihi Mungu wa mbinguni, ninakusihi Bwana Yesu. Daudi akasema ya kwamba hata dhambi iliyoko sirini unaweza kuisamehe. E Bwana, tutue mizigo ambayo haiwezi kuelezeka kwa mwanadamu awaye yote Yesu. Maana neno lako linaniambia kwamba ukiwa mbinguni unatuangalia sana. Kwa hiyo Baba, ninajua hakuna jambo lolote lililoko sirini usiloweza kulijua Baba, kulingana na Yeremia 23:23. Yesu, tuokoe kwa upendo wako, tuokoe kwa upendo wako. Daudi akasema, ninatazama milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana, nami nimekutazama wewe, nami nimekutazama wewe Bwana, nimekutazama wewe peke yako, nimekutazama wewe Yesu, nimekutazama wewe Bwana, wewe uliyemponya Israeli na mtu mbaya, ukamponya Israeli na Farao, ukawaponya Israeli na Wafilisti na Wamisri. Baba, ndiyo ninakutubiri hadi leo, ni kwa sababu ubadiliki. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Asante Bwana Yesu, kwa maana unasikia, kwa maana unajua kujieleza zaidi ya ninavyojieleza, kwa maana unaelewa maelezo yangu, ni kwa sababu siwezi kujieleza vizuri. Nami ninasema kama Yeremia aliposema, mimi nina kigugumizi, maneno yangu yanaweza akawa machache sana, maombi yangu yanatoka kwenye kinywa changu yanaweza kawa ya kwamba ana mpangilio mzuri sana, lakini nakumbuka umeniambia katika Warumi, na huyo Roho unisaidia pasipo kutamka, naomba kwa kuugua juu yangu. Namsihi Roho Mtakatifu, namsihi Roho Mtakatifu aombe kwa ajili yangu ili nipate kutoka kwako Yesu. Oh Yesu, nionyeshe njia nitakayoiendea. Mungu wa Israeli, nifundishe mapito yako. Bwana, nifundishe akili yako ya kimbingu. Bwana, nifundishe maarifa yako Jehova. Yesu, nifundishe furaha ya kweli. Baba, nifundishe maneno ya kweli katika kinywa changu Baba. Yesu, ninakuita, maana unaweza na unatosha. Wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi Bwana umenilaza, niongoza katika maji ya utulivu. Katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Renew my strength, O Lord. Nifanye upya tena, unifanyie nafasi ye Bwana. Renew my strength, my Father, kwa sababu umesema mabonde yanapokuwa mengi na milima inapozidi kuwa mikubwa sana, Bwana utarenew our strength, utatufanyia upya nguvu zetu e Bwana, nasi tutakaa ndani yako na tutashinda. Jehova, ninakuabudu kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, nikijua ni wewe pekee unayestahili, nikijua ni wewe pekee unayejibu maombi Bwana.
Asante Bwana Yesu, maana huyo Roho anayo nguvu ya kuniuisha, maana huyo Roho anayo nguvu ya kunipeleka tena. Oh, asante Bwana. Oh, fungua watoto wako Bwana. Renew their strength, O Lord. Oh Yesu, wasiangalie mabonde yanapokuwa mengi, wasiangalie milima inapokuwa inazidi kuwa mikubwa, bali Bwana ukarenew their strength, O Lord, ukawafanyie nafasi ili waweze kushinda vita, kwa maana umesema wewe ni Bwana wa vita, ndilo jina lako, ya kwamba sisi hatuwezi kupigana wenyewe, wewe ndio unayepigana vita Bwana. Ninakutukuza na kukuinua jemedali. Asante kwa uweza wako Yesu.